Ndugu zetu wa kijiji cha Mondo kwa mapokezi mazuri, na Sheikh Said Amur Al-Habs kutoka Oman, karibu. Hapa ni kijiji cha Mondo Kondoa Chemba, wilaya ya Chemba sasa hivi, wilaya ya Chemba. Na kutokana na muda wetu kuwa mdogo, kwa sababu leo hii tunasafiri kuelekea Dar es Salaam, kwa hiyo tutaenda kwa ufupi zaidi. Sheikh Said, msikiti mdogo uliopo tumeuacha hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo ndugu zetu walijitahidi kutengeneza kwa awamu ya kwanza, na kama unavyoona tayari wana matofali, wana kila kitu, lakini kama mwaka moja nyuma walitufuata, tukaja na Engineer Nasoro wakiomba tuwaangalizie namna walivyojenga msikiti huu, tukauona kwamba ulikuwa na makosa madogo madogo kwa kipindi kile, tukayarekebisha yale makosa na tukawaelekeza ni kitu gani cha kufanya. Engineer Nasoro aliwaelekeza na wakafanya ule utaratibu tuliokubaliana, na sisi tukawaambia basi inshallah tukiwapata waja wema ambao wanaweza kutusaidia tutawaleta hapa, na jinsi Allah atakavyowajalia atawasaidia. Kwa hiyo tupo kwenye uwanja huu ndio ambao unahitajika kujengwa masjidi. Tayari umeshamwagwa jamvi, ni bado tu wanataka kuweka nondo na kuanza kusimamisha. Nadhani matofali wanayo, michanga wanayo ili kuendelea na ujenzi. Sasa kwa kuwa umefika eneo hili, kwanza tuombee dua, then tukirudi kule msikitini tutaongea vizuri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kutufikisha mpaka hapa na kukutana na nyie wote katika huu mji, kijiji hichi. Tutasikia changamoto zenu, lakini ya kwanza nimesikia kuhusu msikiti, inshallah mmeshaanza, ni kitu adhimu, inaonyesha mnayo imani inshallah. Yani hata msikiti ukiisha huu, wasalihina watakuwepo inshallah. Kuna sehemu msikiti mkubwa unajengwa, lakini hamna watu wa kusali. Inshallah tutaumaliza msikiti huu kwa nguvu za Allah na taufiki ya Allah.
Takbir!
Basi
Takbir! Takbir!
naomba dua zenu tu kwamba Mwenyezi Mungu ajalie afya na mali na imani inshallah. Wasalamu alaikum.
Hebu sasa, kwa sababu juhudi mmeionyesha kubwa sana ya ibada na kule kuwaweka vijana kutupokea kwa namna kama hii, mko tayari sasa na vijana wetu waingie katika ibada? Mko tayari? Lakini si hivyo tu kwamba serikali tuna afande, tuna maafande wetu wanazunguka kule. Hii ni ishara ya kwamba mnampenda Mungu. Na mheshimiwa diwani pia, Mheshimiwa diwani naye yuko hapa.
Diwani, karibu picha bwana.
Ehe, unaona hiyo habari sasa serikali yote mmeihusisha. Hii ndio serikali ya hapa kwetu. Sasa kitendo hicho, ili tusimsimamishe sana mzee, niwaambieni tu arume mulange iji habari sawa eh? Mujilange bebowana bantu baswari au sivyo eh? Unafikiri ndire mpeto eh? Mimi wa kwenu au sivyo hivyo eh? Ibada nororo ukibiria basinga balibali ni rure alafu msikiti ukikamilika makioneka nini amukona karita mposo ukiwa mposo amuni mtihani ya duniani mpaka akhera. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Mheshimiwa Diwani, hebu sasa mimi simalizi maneno na maneno yameshakwisha. Mzee amesimama kwa muda mrefu. Nyinyi watu wa siasa ukipewa maiki kama hii, oho, inaweza ikafika tumuonee huruma mzee inshallah.
Labda tu nimkumbushe shekhe na watu wengine, huu mji unaoona wa Mondo kwa zaidi ya miaka 100 iliyopita, zaidi ya miaka 100 tumekuwa na mahusiano makubwa sana na ndugu zetu kutoka Oman. Kwenye mji wetu wa asili kule Mondo ya juu tumeshawahi kuwa na jamii za watu wa Oman walioishi wengi na bado zile koo zipo. Mojawapo yupo mji kuu sasa hivi ni mbunge Mariam Ditopile, wako na wengine wengi akina Machidi wako Dodoma mle na wengineo wengi. Kwa hiyo tuna nasaba ya muda mrefu na ndugu zetu walikuja kibiashara, ndio walioleta ustaarabu na kueneza dini katika eneo hili, na unaona huu mji una amani na umekuwa ni maarufu na umetoa vijana wengi waliopata wasaa wa kwenda kutafuta elimu katika nchi nyingine. Kwa hiyo karibu sana kwenye mji huu ambao ni mji wako pia wa asili, kwa sababu walishakaa ndugu zako wengi hapa. Lakini jambo la pili, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wewe kufika hapa na kutamka katika mchana huu wa leo Alhamisi.
Kwamba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa sisi tulikoanza kukabana kabana kuuza mbuzi wetu na mazao yetu kufika hapa, basi unasema inshallah tutamaliza. Watu wa Mondo tuseme takbir, takbir. Lakini jambo la mwisho, Sheikh, umetoka kuzungumza hapo, umesema umeona tu, umepokea na watu wengi, unatarajia kwamba pia hawa watu wote tuwepo msikitini. Na mimi naomba niongeze nyongeza moja. Jambo la kwanza kabisa, hao watu hasa vijana tunaowalea, kabla hatujawafikisha msikitini, lazima kuna maandalizi ya kuwapa elimu. Watu wa Mondo sisi kupitia msikiti wetu wa zamani tulishakuwa na jengo dogo ambalo hapa tumefanya nasari na madrasa pia, watoto wadogo kuanzia miaka 2 3.
Na tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa viongozi wa dini, na popote penye dini uhalifu huwa hakuna. Kwa hiyo na sisi tuko pamoja na nyinyi tukiamini ya kuwa pale vijana wetu watakapopata elimu ya dini, basi hata ule uhalifu utapungua, ambapo itatupelekea na sisi kazi zetu kuwa rahisi. Nawatakia kila la heri, Mungu awajalie sana. Karibuni sana Mondo siku nyingine.
Naam, sasa tunaomba sisi nadhani tumeshamaliza.
Jax Inc.
Ngamia nenda Madina kwa Mtume Mukhutari, kanitole salamu kuwa nampenda sana. Ngamia nenda Madina kwa Mtume Mukhutari, kanitole salamu kuwa nampenda sana.
Jamani, kwa mimi binafsi kwanza nasema alhamdulillah rabbil alamina. Mimi nataka tu nitoe shukurani kwa huyu ndugu yetu Muislamu wenzetu aliotukumbuka na hao wengine waliokuja naye. Mwenyezi Mungu awazidishie umri, na huyu ndugu yetu aliotoka mbali hivyo, Mwenyezi Mungu amuongezee umri, aendelee kufanya mambo kama haya na riziki iwe nyingi kabisa kwake, ili aendelee kufanya mambo ya Kiislamu kama haya tunayalokujia kwetu.
Tunaomba masahani, sufuria. Tunaomba sufuria, tunaomba sahani, na sisi wakina mama watusaidie, hatuna wanaume, tupate msaada.
Wewe ndio nani amenyosha?
Tunawashukuru ndugu wageni, tunaombeni amani itawale juu yenu nyie. Shida yetu kubwa kwa kweli ni msikiti. Msikiti mazurio hamna, madrasa watoto wanakaa chini, madrasa watoto wanakaa chini, chekechea iko ya Kiislamu, vyombo vya kusomea wanayosomea hamna. Tunaombeni ndugu wageni mliokuja na wamama wa madrasa, sisi wamama darasa lipo lakini hatuna walimu, vitendea kazi hakuna. Tunawaombeni wageni kutoka mbali, msaada wenu. Elimu yetu tunataka inyanyuliwe. Asanteni.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tumewapa fursa ya kuzungumza, kulalamika maombi yenu tumeyasikia inshallah. Kuhusu madrasa, watoto wasoma chini, tutawafanyia meza na viti inshallah. Mmeomba vyombo vya kupikia, masufuria, sahani na vikombe, inshallah tutawaletea, na tutamleta au tutamtafuta mwanamke hodari kusomesha dini wanawake inshallah. Na tutaongeza chumba cha kusoma watoto wa chekechea inshallah, kikubwa kizuri.